So wale ambao mnaingia saizi kwenye TikTok guys, tuko hapa na Mosiria Obidandela hapa na huyu mama ni yule ambaye aliibiwa kidney moja, anaeleza Wakenya vile kidney ilipotea.
Nini mwili kuganda.
So kama huja follow the page, power tap guys. Na kama unahisi uliibiwa kidney ama unashuku na kidney moja, enda upime, ujue maybe kama ultrasound, ujue kama kidney ni moja na kama kidney yako iliibiwa, je, mbona unateseka?
Enda upimwe, ufanyiwe procedure ya ultrasound.
Tueleze mama story.
Na ndio ujue kidney iliibiwa, kidney haitatolewa tu hivi bila kukatwa. Lazima ulikuwa na shida fulani, na hii inafanyika kwa kina mama na wanaume wale wanafanyiwa hizi surgery ya tumbo.
Surgeries. Yeah.
So wale wanaume mnaenda kutolewa mafuta kwa mwili, wale wamenona.
Kama Kanyari anafanya angalia kama kuna kidney.
Kanyari anatolewa mafuta kwa tumbo.
Alitolewa mafuta eh.
Anaangalia kama kidney ni zote mbili, lakini wao watapeli wanatafuta wale maskini ambao hawajiwezi. Wanakudanganya, watakusaidia. Kisha inamalizia umenyang'anywa kidney yako. Kama huyu, waeleze ni watu wangapi wako hapa? 4.4. Hapa ni wangapi? 4.4. Sawa, eleza hao watu hiyo ni 8000. Karibia hivi ndio muweze kusikia, uchukua namba ya mtuchukue sasa, tuko interview ya kupeana report. Eleza mom story yako, alafu tupeane namba yake, alafu watu waweze kumsupport. Aende kutolewa hizo fibroid, na pia anapoenda kutolewa madaktari waangalie kama hiyo kidney ilikatwa, sababu kama ilikatwa itaonekana.
Ona kama ilikuwa na shida na hawakuambia kama kidney ilikuwa na shida.
Hapana. Hii ni mahali alitolewa fibroid.
Ndio akang'oa fibroid na kidney.
Lakini ni kama hawakutoa fibroid, za fibroid ziko.
Na nisaidie pia your followers, nawaomba kwa hii platform yako kama wanaweza nisaidia, unajua wanaweza nichangia hata niende niwekwe kidney ingine niache kufura miguu.
Kidney nyingine najua ni milioni 10.
Ile kitu iko mam, wacha kwanza tusolve shida, mwenye aliiba apatikane. Hata hiyo hospitali yenye ilifanya ikucompensate.
Na aseme iko wapi na waandike report. Yeah.
Wakenya hawezi kuchangia hiyo pesa yote ya kununua kidney, lakini hospitali yenye ilikufanyia haya yote itakucompensate once it has been confirmed kwamba huyo daktari alikupeleka pale akaufanyia hiyo procedure, na uko na makaratasi hiyo hospitali mahali ulitolewa fibroid, hiyo evidence.
Na akakutoa kidney. Yeah, procedure.
Eleza basi.
Sasa ndio last year nikakuja hapa Mbagathi. Mbagathi daktari akasema anajua kufura mwili, hiyo story kufura macho na miguu inakuanga shida na kidney.
Anza nini ilikufanyikia? Kuna mtu amejoin live saa hii na tunataka wa kusupport.
Sasa 2018 nilipoenda kufanyiwa surgery ya kutolewa fibroids, daktari mmoja popular sana alikuwa anakuja Inooro TV.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kama unalipa?
Na kulipa kumuona, nililipa 300 kuingia kwake kumuona.
Consultancy ya 300 kuangalia fibroids.
And it is a government hospital yenye alikuwa iko huko nini Maragua, iko Maragua, inaitwa
Ya government hiyo ni sawa. Ni gani hiyo? Inaitwaje?
Maragua ni Murang'a ama Nyeri?
Maragua District Hospital, iko Murang'a.
So Maragua District Hospital ndiye alienda akaangaliwa na huyo daktari.
Murang'a.
Kwa hivyo daktari anafanya huko kazi.
Anafanya kazi huko. So akasema atanitoa hizo fibroids na akasema atakuja kunitoa kwa hospitali ingine private. Mahali sasa alikuja kunifanyia operation.
So akakutoa kwa ya serikali yenye ni free, yenye ungetumia NHIF, akakupeleka kwa private, songezea hiyo gari atoe.
Ama SHA.
Hata hiyo private
Akakutengeneza kwa private, ukaenda kulipa.
Alitumia nini kadi NHIF.
Oh, alitumia kadi akakutoa ya serikali mahali angekutolea akupeleka kwa private. Kwa hivyo alikuwa na agenda. Kwa sababu ya serikali huwezi toa kidney ya mtu.
Hiyo pesa.
Kwa hivyo alikuwa na agenda bro. Kama ni aje?
And then hiyo pesa ya SHA haingeenda kulipa kwa private hospital.
Hii stories zina connect. NHIF, ilikuwa NHIF.
NHIF 2014 ama 2013?
NHIF 2018
2018 NHIF.
ilikuwa NHIF.
Tueleze.
So akakuja nikafanyiwa operation mwezi wa 4 na nikaenda nyumbani mi nikijua kila kitu iko sawa. So miezi 6 si ni ya kupona, wanasemanga 6 months ni kupona.
Kwa moto.
So hiyo mwaka tuseme imeisha na kupona, ndio tukaingia 2019 na 2020 ndio sasa miguu, mi naamka asubuhi miguu imefura, macho imefura, nashindwa kwani
Mtu anashangaa umekuwa umekasirika na hujakasirika.
nashindwa kunaenda aje.
Yaani watu wanakuambia ulipigwa.
Ni kuanza kuchoma choma mwili, maji moto na chumvi nini.
Tueleze. Unaanza kujichoma na maji moto sababu huna pesa.
Ndio uone itakuwaje. Mi hata niki.
Nikiwa sasa mimi naambiwa nipigwe picha, naambiwa ni 300.
Sababu una pesa.
Kama nazo wamedikia mwezi wa tano nikasema na kuna hospitali wanakuanga sawa, wacha tu nitembelee daktari at least nisikie atasema aje. Sasa mimi ndio nilikujanga hapa Mbagathi. Kuja Mbagathi nikaelezea daktari, nikamwambia shida ni kufura mguu. Hata wakati mwingine nilikuwa natembea hivi najipatanga tu nimeanguka kisungusungu.
Pole pole mama, pole mama.
Kisungusungu najipata nimeanguka nini mwili.
So wale ambao mnaingia saizi kwenye TikTok guys, tuko hapa na Mosiria Obidandela hapa na huyu mama ni yule ambaye aliibiwa kidney moja, anaeleza Wakenya vile kidney ilipotea. So kama huja follow the page, power tap guys. Na kama unahisi uliibiwa kidney ama unashuku na kidney moja, enda upimwe, ujue Ultrasound, ujue kama kidney ni moja na kama kidney yako iliibiwa, je, mbona unateseka?
Enda upimwe, ufanyiwe procedure ya ultrasound.
Tueleze mama story.
Na ndio ujue kidney iliibiwa, kidney haitatolewa tu hivi bila kukatwa. Lazima ulikuwa na shida fulani, na hii inafanyika kwa kina mama na wanaume wale wanafanyiwa hizi surgery ya tumbo. So wale wanaume mnaenda kutolewa mafuta kwa mwili, wale wamenona.
Kama Kanyari anafanya angalia kama kuna kidney.
Kanyari anatolewa mafuta kwa tumbo.
Alitolewa mafuta eh.
Anaangalia kama kidney ni zote mbili, lakini wao watapeli wanatafuta wale maskini ambao hawajiwezi. Wanakudanganya, watakusaidia. Kisha inamalizia umenyang'anywa kidney yako. Kama huyu, waeleze ni watu wangapi wako hapa? 4.4. Hapa ni wangapi? 4.4. Sawa, eleza hao watu hiyo ni 8000. Karibia hivi ndio muweze kusikia, uchukua namba ya mtuchukue sasa, tuko interview ya kupeana report. Eleza mam story yako, alafu tupeane namba yake, alafu watu waweze kumsupport aende kutolewa hizo fibroid, na pia anapoenda kutolewa madaktari waangalie kama hiyo kidney ilikatwa, sababu kama ilikatwa itaonekana.
Ona kama ilikuwa na shida na hawakuambia kama kidney ilikuwa na shida.
Bana, hii ni mahali alitolewa fibroid, lakini ni kama hawakutoa fibroid, za fibroid ziko.
Ndio akang'oa fibroid na kidney.
Na nisaidie pia your followers, nawaomba kwa hii platform yako kama wanaweza nisaidia, unajua wanaweza nichangia hata niende niwekwe kidney ingine.
Kidney ingine najua ni milioni 10.
Ile kitu iko mam, wacha kwanza tusolve shida, mwenye aliiba apatikane, hata hiyo hospitali yenye ilifanya ikucompensate.
Na aseme iko wapi na waandike report.
Wakenya hawezi kuchangia hiyo pesa yote ya kununua kidney, lakini hospitali yenye ilikufanyia haya yote itakucompensate once it has been confirmed kwamba huyo daktari alikupeleka pale akakufanyia hiyo procedure.
Akakutoa kidney Yeah, procedure.
Na uko na makaratasi hiyo hospitali mahali ulitolewa fibroid, hiyo evidence. Eleza basi.
Sasa ndio last year nikakuja hapa Mbagathi. Mbagathi daktari akasema anajua kufura mwili, hiyo story kufura macho na miguu inakuanga shida na kidney.
Anza nini ilikufanyikia? Kuna mtu amejoin live saa hii na tunataka wa kusupport.
Sasa 2018 nilipoenda kufanyiwa surgery ya kutolewa fibroids, daktari mmoja popular sana alikuwa anakuja Inooro TV, ile programu ya Uria Daktari. Mi nikamuona akielezea vizuri vile anatoanga fibroids. So nikaona huyu ndiye yule daktari nafaa kwenda kuona. Nikaenda mpaka Murang'a, Maragua District Hospital. Nikaenda nikaingia huko, nikapata daktari alikuwa kuingia kwake consultation ilikuwa 300. Nikalipa 300, nikaenda nikamuona, tukaongea na yeye, akaniambia niende ni activate card ya NHIF. Hata ilikuwa dormant. So nikaenda nika activate, aliniambia wakati itakuwa activated nimpigie simu nimwambie. So na nikamwambia, lakini hakwenda kunifanyia nini surgery huko mahali nilienda kumuona hapo Murang'a.
Hapo Murang'a. Akakuleta mpaka Ruiru, hata sema hospitali tulisha report na evidence.
Ulifanyiwa Ruiru.
Nilifanyiwa huku Ruiru, alinileta Ruiru.
Hospitali iko Ruiru, kutoka Murang'a mpaka Ruiru. Eh?
Nikakuja nikafanyiwa operation na nikaenda nyumbani.
Sasa 2020 operation ilikuwa ya 2018. 2020 ndio miguu mimi niliamkanga siku moja nikapata mwili imefura, macho asubuhi imefura, miguu imefura. Mimi nashindwa na sikuanguka kulienda aje? Si ni kwanza sasa kutangatanga mahospitali mahospitali ukitafuta usaidizi, lakini kila mahali nikienda sina pesa ya kuangaliwa. Juu naona sasa hata pesa imeanza nini, juu sasa vile nimeanza kufura miguu, nilikuwa nafanya kazi za mahoteli kama waitress. Miguu ikianza kufura sasa hakuna kazi tena, kazi imekuwa sasa siwezi fanya kazi. So unapata wakati mwingine hata hiyo pesa ya kwenda kwa daktari ndio niende nitibiwe sina. Nikakaa na ugonjwa wangu kutoka 2020, msije imagine miaka 5. Last year ndio nilikuja hapa Mbagathi, nikakuja nikaingia kwa daktari. So daktari aliponiona akaniuliza kama nishaikuwa na jumi, hata usiku silalangi, usiku silalangi, miguu ikiuma. Kwanza nifanye makosa kidogo hivi niende safari, hiyo siku siwezi lala, miguu inalalanga ikiuma. So nikaenda, daktari akaniambia nataka niende scan. Nilipoenda kwanza sana sana ni mguu ya right, hata ukaangalia imefura kuliko hii ingine. Hii ya right ni kubwa kuliko hii.
Hata imefura.
Na unajua kidney sasa ilibaki ya hii side.
Mguu imefura. Unaona mguu imefura.
Hii imefura kuliko hii.
So Ken, umeonyeshana mguu?
Na leo sasa sijatembea sana. Nikitembea sasa, wacha tu.
Ukitembea sana?
Ukaiangalie ndio inafura zaidi. So daktari akanituma scan.
Hapa Mbagathi sasa wakati sasa after amemaliziwa hiyo yote, after 5 years ndiye alikuja hospitali ya Mbagathi, hapo ndiye alisaidika kuambiwa ukweli.
Mbagathi huku ndiko nilisaidika. Daktari mwenye nilimpata akina nampongeza sana. Ndio daktari aliniambia hakuna kitu atanitibu kama sijaenda skani niangaliwe kidney vile ziko. Na hata hao watu wa skani walistuka sana, walisema hajaipatana na issue kama hiyo ya mtu kuwa na kidney moja.
Kama ulizaliwa bila kidney moja.
Kuwa na ni moja.
Ulizaliwa hivyo?
Sasa ningezaliwa hivyo, kwa mbona miguu ilianza kufura
Mbona mguu inafura, mwili inaanza kufura kama ni kidney moja?
Operation after operation.
Kama ni kidney moja, unaona?
Watu wanazaliwa na kidney moja.
Kidney moja ita grow ikimanage mwili, hata kuwa na hizi effects za kidney hizi. Kidney kwamba imefail, mwili na overwhelm. The thing is, kulingana hata kama mimi si daktari, after operation mbona alianza kuumia akaanza kufura mwili? Inamaanisha hiyo shida ilitokana na hiyo kidney kung'olewa, hawakumpatia dawa za kwenda kumtibu ndio heal maybe, kisha ikafanya nini?
Juu
Ikaleta hiyo shida yote.
Aliona akinipea dawa za kidney nitashindwa hizi na kunywa kwa nini? Juu ni kama aliiba hiyo kidney.
Hiyo kidney waliiba hapo, hakuna story nyingine tutaongea. Hiyo ni kidney imeibwa.
Sasa na wewe ulisikiaje vile walikwambia hauna kidney moja?
Mi kwanza sikuamini na ndio nikaenda na nikatulia. Hata sikutaka sana kuongelelea hiyo story. Sasa nilikuwa nashindwa nitaanzia wapi? Nani ajui kwa hii Kenya vile story mambo ya kidney vile inakuanga expensive. Tibu mambo na kidney, sijui dialysis, sijui nini.
So ukapanic.
So mi nikapanic, nikasema wacha tu nikae kwa nyumba, nikufie kwa nyumba juu sina mtu wa kunisaidia kwetu.
So Kwa wale ambao mnatizama, wacha tupeana namba yake, unaweza pata wewe uko na njia ya kumsaidia. Tunataka tumfundraise, hata tumlipie SHA, hata tumlipie vile ataweza enda hospitali aweze kutolewa fibroid. Huyo daktari aliyemchukua kutoa fibroid. Fibroid bado ziko.
Daktari alichukua kidney akaacha fibroids, kumaanisha mwanadada aliibiwa.
Na zimegrow.
Fibroids zimegrow sana. Na ni uchungu sana kuona mwanamke kama anateseka, na saizi kuna mtu mahali anapiga sherehe ako kwa casino, saizi kuna mtu mahali ako Maldives na pesa ya kidney huyo mwanadada.
Alikula pesa ya kidney. Na kuna mtu anaishi na kidney ya huyu.
Na kwa mtu saizi anaishi na kidney. Unapata mtu saizi anatembea kama wewe, mtu saizi anaota kama wewe.
Yeah, ako fiti.
Jamani, kama uko na kidney huyo mwanadada, rudisha. Tunapatia watu wiki moja warudishe kidney huyo mwanadada.
Ama tutafute ule mama mwenye alifunga, ule mwenye alikuwa amechukua mtoto akarudisha. Lakini mimi naamini Mungu, hatuendi hiyo njia, tutafuatilia procedure za kisheria.
Ama tuende pale Ukambani. Hiyo kidney ikatae kusiaga chakula.
Tutaenda tu the right procedure ya kiserikali. Mama, so nataka ufanye hivi. Uende upige ripoti polisi ambayo iliyo karibu na hiyo hospitali ambayo ulifanyiwa procedure. Ukuwe na OB.
Alafu upeane details zote mpaka za huyo daktari. Sasa hivi nataka upeane namba yako ya simu tuweze kufundraise hapa, hata kama ni 20,000 uende kulipa SHA. 07
0724 539 559.
0724 539 559. Hebu pin hiyo namba hapo watu waweze kumtumia kakitu.
07
07 24
24 539
539
539 559.
559.
559.
Ah, guys, comment section mwandike namba huyu mwanadada.
07
Huyu ni mwanadada ambaye aliibiwa kidney.
Simu yako iko wapi?
07
0724
Leta simu yako.
24 539
56 539
Nasema 07 24
559. 24 539
5 39
539.
559.
559.
Mwandike vizuri
Jina ya M-Pesa ni nani?
Emily Mugo.
559. Mwandike hiyo namba vizuri, mtu asiangukie pesa ya kusaidia udada.
Emily Mugo. Emily Mugo guys, mmesikia mwanadada hapa aliibiwa kidney na ni uchungu sana kuteseka na kidney. Kidney sasa milioni 10 sasa. Sasa uko wewe hata umesoma MP ama hata unaishi Runda ama hata unaishi Kilimani.
Tafadhali Kenyans, let's support her for the next 20 minutes, 10 minutes tunamaliza hii live.
Yeah. Na unaishi wapi?
Naishi huko Auta ya Kariobangi
Anaishi Raonda ya Kariobangi.
Nyumba ni pesa ngapi huko?
huko.
Ah.
Sasa mimi vile nilianza kuteseka, sina kibarua,
So hata kulipa nyumba. So
Jina inakuja.
naishingi kwa
uko na watoto wangapi?
Emily Mugo.
mtoto sina.
Hauna mtoto? Na wamekunyang'anya kidney, unajua sasa.
Sasa unaona hizi fibroids zilikuwa zinatolewa ndio nipate mtoto. Sasa unaona sasa hata after kutolewa sasa sikupata.
Yaani umeenda kutolewa fibroid ndio uweze kupata mtoto, alafu mtu anaiba kidney, unaanza kufura mwili, alafu unashindwa vile utasaidika. Na huyo daktari angekuwa mtu wa kweli, alienda kwa hospitali ya serikali akaconfirm kwamba ni fibroid. Baada ya confirm, baada ya afanyia hapo Murang'a, hospitali gani hiyo?
Murang'a ilikuwa Maragua District.
Maragua District Hospital. Baada afanyie hapo sabini hospitali ya serikali kuna theater, akampeleka kwa private facility in Ruiru.
Hapo hapo Ruiru.
Hapo ndio wana harvest hizo kidneys. Na wale ambao umeenda hiyo hospitali baada ya kuripoti hiyo hospitali tutawapatia live kama hii mshare wale wameenda huko, na hata kama si huko umeenda hospitali yoyote ukafanyiwa procedure ya kupasuliwa tumbo, enda hospitali ufanye ultrasound uone kama kidney zote mbili, na kama ni moja ukuje unitafute ama utafute Obidan.
Chunguza. Kama ushaitibiwa Ruiru, kama ushaitibiwa hospitali yote ambayo iko Ruiru, chunguza kidney, chunguza your organs. Pengine hata akili, hata pengine hata maybe mtu hana akili.
Kwa sababu tutawapatia details.
Nashangaa mtu anakaa wazimu.
Mtu umeanza kufura miguu baada ya kufanyiwa procedure, na kama umeanza, huyu dada ametueleza kitu ambayo tumeona, ameanza kufura mwili, miguu inafura, kichwa inafura, uso, anasikia kizunguzungu, anatembea anaanguka, na hakuwa na hiyo shida.
Kizunguzungu, unatembea unaanguka.
Baada ya kuenda kutolewa fibroid, wakaacha fibroid, wakatoa kidney. So this is a business that is going on around. Watu wanaibiwa bila kujua. Mtu unaenda kwa private hospital kwenda uende kufanyiwa procedure ya kupasuliwa, unaibiwa kidney. Na hata akina dada ambao mnaenda kutolewa hii mafuta kwa mwili na kukatwa mnapunguziwa, naenda mpimwe pia muangaliwe kama kidney zote ziko. Unajua ni kweli hao magirlfriend wako hao wenu hao.
Kwanza Kanyari alitolewa mafuta juzi.
Kanyari pia tolewa mafuta juzi,
Mafuta juzi na anatembea kama amebend upande moja.
inaonekana hana kidney moja.
Kanyari chunguza kidney. Kanyari hiyo siku hizi amebend kidogo.
So namba ya simu madam, tupeane tena. Tushapeana namba hapo, please let's support her. Hebu tuone simu yako.
Ah, leta simu ya M-Pesa, simu ya M-Pesa.
Leta namba kutoka kwa Kibeti.
Bado ndio
So guys, tuko na huyu mwanadada ambaye aliibiwa kidney na ni uchungu sana kuona anateseka na kidney yake kuna mtu ambaye amekula mahali. So guys, kama mnatibiwa Ruiru, tafadhali Ruiru chunguza kidney yenu. Na tuko hapa hivi Mbagathi Hospital.
Sawa, atapeana hiyo brief. Leta simu. Tufungua simu tuone kama Wakenya tuma 20 bob, 100 bob, 1000, wale mko majuu tuma 10,000, 20,000.
Kijana hiyo hii simu lazima.
Zinaingia.
Tuweza kumsaidia.
Sijui kama
Haya.
achana na hiyo.
Kufikia sasa tumeanza kutuma.
Kidogo tu kuna kitu nafaa.
Wacha ni appreciate wale wametuma.
Shukran guys, mtume alafu mtaje. Ukituma unasema dan.
Asinoni Dadi Dadebo.
Dadebo.
Huyu ni Mrwanda huyu.
Mrwandisa Makuru.
Mohamed Hassan.
Aha.
Ulikuwa na pesa ngapi hapa ndani?
Ilikuwa 600 tu.
Alikuwa na 600.
600.
Wacha tu appreciate wale wametuma.
Sawa.
Tafadhali tumchangie apate ya kwenda kuchukua hata SHA.
Guys, mtume angalau hata ya dawa ama hata tumlipie SHA.
Hiyo sana na
SHA inafanya kazi.
Asante sana Roda Mbabu.
nitaweka
Guys, mzidi kutuma, tunachangia mwanadada ambaye aliibiwa kidney, angalau apate hata pesa ya SHA na ya matumizi.
Ni hapa.
Vile aliibiwa kidney afanyi kazi. So tuko hapa hivi na Mosiria na tuko hapa.
Wacha tu nianzie hapa.
Wale ambao mnatuma, Mungu awabariki sana.
Asante sana Roda Mbabu.
Asante sana Liz Otieno. Kina dada ndio mnajua shida ya kutolewa kidney. Tafadhali tuma.
Fibroids.
Matthew Mwongela, asante. Jane Taivi, asante. Jackson Mtoka, asante.
Inazima.
Eh?
Na hiyo.
Gari mzima. Victor Omola, asante.
Bado kuna 14.
Patiana power nini tusitoke live wa Kenya wakosa kutuma kitu. Suberi
Lakini nataka kurekodi chief amalize alafu.
Okisu tutafanya. Okisumbi, asante.
Inazima.
Hata Kenya atai download online. Ferosi Yakobo, asante. Beatrice Okumu, asante. John Tingini, asante. Mohamed Hassan, asante. Asnoni Dabare, asante. Winnie Wanjohi, asante. Mohamed Isaka, asante. Sara Kanyingi, asante. Sandra Cherotich, asante. Lobuini Okela Ekole, asante. Tabitha Ndambuki, asante. Tumeni tafadhali. Kuna mtu anataka. Halo? Halo? Eh? Yes. Sasa mtu anapiga tu kuuliza ni Mosiria. Please let's support her. Wale mnatizama, please let's support her. Toka tu live mtumie hata kama ni kaso ama katuani, wale mko majuu tuma hata kama ni kadhao. Tafadhali tumsaidie. Nataka kumaliza hiyo live in the next 10 minutes. Waeleze na hiyo namba iko hapo, tafadhali support huyu mama, kidney yake ilipotea. Karibisha hizo simu ndiye atueleze hii story tena. Obdan, simu yako imezima?
Sawa, what I'll do, nitatoka Facebook alafu narudi na hii.
Rudi na hiyo. Please let's support her. Hebu eleze nini ilifanyika.
2018.
Kidogo tu.
Endelea.
Kenyans story ilianza 2018 nilipoenda kufanyiwa surgery kutolewa fibroids, nikaenda nikatolewa fibroids, alafu miaka 2 baadaye ndio nikaanza kufura miguu, miguu na fura, macho na fura, mwili yote naamka kama imefura. Nikaanza kuzunguka na mahospitali, kuzunguka kuzunguka mpaka last year wakati nilikuja hapa Mbagathi Hospital, Mbagathi wakakuja wakanifanyia.
Nataka utueleze daktari mwenye alikuambia aenda kusaidia ni nani, alikupeleka wapi na ilikuwa aje mpaka ikafika mahali imefika? Nani wale wanasumbua na reverse call? Ama nimpige block?
Sijui.
Ah, ni wezi wale wanaibia watu online. Wewe nimekupiga block unatusumbua.
Sasa ni 2017 nikaenda St. Mary's. St. Mary's wakaona nilikuwa na fibroid.
St Mary's. Kwa hivyo ulifanyiwa scan, tutaenda huko tuangalie hiyo scan yao kama walipiga pia na kidney.
Na uko na files?
Ako na hizo document.
Nini faili na parking hospitali.
Iko hospitali. Ako tu na documents za kuonyesha kwamba alienda huko.
Unajua pia, ndugu yangu, kesi ni mbaya, tukipatikana tunafanya mambo ya kidney na hatuna documents.
Ako na documents zote. Amenionyesha zile na tumefanya procedure hapa ya kuonyesha kwamba kweli ako na kidney moja.
Documents ziko.
Tushafanya procedure hapa, amefanyiwa ultrasound, imeconfirm ile ya left hakuna, na kulingana na ripoti zile amefanya zote ndio akuje kwangu alikuwa inaonyesha ya left hakuna.
Hiyo scan, ultrasound, ah.
Tueleze sasa story yote. Wacha tueleze mpaka mwisho, alafu tu appeal to Kenyans. Hiyo namba iko hapo, wamtumie ka kitu.
2017 nikaenda St. Mary's, nikaonekana nilikuwa na fibroids. So nikaambiwa niende ni kama St. Mary's hawakuwa na mashine, hawakuwa wanafanya surgery. Ndio waliniambia niende nitafute hospitali yenye nitaenda kufanyiwa surgery Na hiyo fibroid sasa walikuwa nataka zitolewe ndio niweze kupata mtoto.
ya kutoa hiyo fibroid.
So ndio nika nini sasa nikiwa huko kwa nyumba Inooro TV walikuwa na Leta hizi nini Program za ulia daktari.
Program. Eh, ulia daktari.
Kwa wale hawaelewi ulia daktari ni uliza daktari.
Uliza daktari. Swali.
So wanaleta wale madaktari wenye wanajulikana wanakuja kujiongea hapo, na ndipo kulikujanga daktari mmoja, sitataja jina yake, alikuwa na sasa hiyo siku alikuwa naongelelea
Hawezi mtaja sababu lazima tukisha ripoti ndiye aweze kumtaja.
Ya, hiyo siku alikuwa anaongelelea kuhusu fibroids, vile anatoanga fibroids mtu anapona na nini. So mi nikaona sasa huyu daktari ameongea kuhusu mimi juu mimi ndio nilikuwa na fibroids. So najua akimaliza program pale wanapeananga nini contact kama unamtaka mahali unaweza mpata. Akasema yeye anapatikananga huko Maragwa. Kwa hivyo mimi nilifunga safari nikaenda mpaka Maragua District Hospital na nikafika huko, nikaenda nikalipa consultation ilikuwa 300, nikaenda nikamuona, akaenda akaangalia dokumenti zangu zote na akaniambia atatoa fibroids. Lakini hospitali yenye alikuja kunitolea fibroids si mahali nilienda kumuona.
Na ni hospitali iko mpaka na theater na kila kitu, lakini hakufanyia huko.
Sikufanyiwa juu ile iko hapo karibu, si ni Murang'a? Murang'a na ndio kubwa, lakini
Lakini hata hiyo Maragua si ni district hospital iko na theater.
Lakini alinileta
Na si alisema anatoa, kwa hivyo alikuwa anatolea kwa hospitali ya serikali.
Unajua wanafanya biashara tu.
So badala ya kufanyia kwa hospitali ya serikali akatoa akapeleka wapi?
Anapeleka private sasa.
Nililetwa private, akanileta private iko pale Ruiru.
Ruiru wapi hapo?
Hapo Ruiru.
Area gani ya Ruiru?
Iko hapo before ufike hapa unaenda kwa branch. Ukifika nini Ruiru na nini stage ya Ruiru kuna petrol station iko hapo. Ukipita petrol station hiyo hospitali iko hapo mbele.
Hapo panaitwaje? Ni kwa Michael hapo panaitwa kwa mwalimu. Watu wa Ruiru. Watu wa Ruiru pale panaitwa kwa mwalimu.
Endelea.
Sasa hapo ndipo alienda akanifanyia operation.
Hawezi taja jina ya hospitali kwa sababu haja ripoti hii kesi, so hatutaki ati akuwe sued ati ameharibia hospitali jina, lazima aripoti ndio tuanze sasa tuonyeshe hospitali na tuende mpaka huko.
Sasa 2020 ndio sasa nilianza shida, mashinda ndipo zilianza sasa. Naamka asubuhi miguu imefura, macho imefura, mwili imefura, mpaka unasikia yani hata unatembea unaulizwa nani alikuwa anakuchapa usiku. Juu umefura.
Hata saizi umefura.
Sasa anakaa amefura. Guys, hii siku unaona, hii ni kufura.
Hii ni kufura, amefura, alafu onyeshe mguu.
Mguu pia imefura ukiangalia mguu.
Onyesha mguu.
Hii mguu moja hata mikono zangu hazizishika, mkono mbili zishikane hivi. Mkono mbili hazishikane hivi.
Mguu imefura.
Mguu imefura.
Hii moja ndio inafuranga. Kwanza niende safari, nikienda safari silalangi. Juu sasa inakuanga kubwa kabisa.
Baada ya kujua ukaanza kufura.
Sasa nikaanza kuzunguka na mahospitali. Si unajua kwanza hiyo story ya kidney haiwezi kuingia kwa akili. Kuna kitu kama hiyo ilikufanyikia. So naanza kutembea na mahospitali. Nikatembea na mahospitali na mahospitali mpaka last year. Wakati ilifika siku Mungu akanidirect akaniambia nikuje hapa Mbagathi. So nilipokuja hapa Mbagathi, daktari nilipomwelezea shida zangu akaniambia niende nifanyiwe scan. Na ndipo nilitumwa scan room. Scan room nilirudishwa huko mara tatu. Kumbe daktari hata mi sikuwa najua anafanya nini. Walikuja kuniambia mara ya tatu ndio waliniambia juu mara ya tatu nilikuwa nalalishwa hadi na mgongo. Wakaniambia unajua ni kidney moja tunatafuta.
Pole pole.
Hawaioni, wakaitafuta hadi
Wanatafuta hadi kwa mgongo. Kidney inaweza kuja hadi kwa mgongo.
Ati juu inajifichanga kwa mgongo, hivyo ndivyo alisema.
Wakaitafuta wakaikosa.
Mbio hata ilipindi waliita mpaka yule daktari mwenye alikuwa amerequest hiyo nini hiyo scanner, akakuja akaonyeshwa vizuri kabisa kwa screen, akaambiwa si unaona moja haionekani. Ai, mi hapo kwanza nilistuka kwanza pia mimi. Unajua ukisikia stori za kidney, we si mchezo.
Mchezo.
Juu sasa wakaniambia ndio wa confirm vizuri niende nifanyiwe CT scan. Nikaenda nikawa sasa mimi nilikuwa na ngoja pia CT scan itoe result different juu sikuwa naamini ati ni kweli sina kidney moja. Alafu nikiimagine sasa hiyo kufura miguu ni story na kidney. Msije nitatoa ingine wapi na venye kidney ni bei kali.
Pole.
So result pia za CT scan zikatoa hiyo ingine pia hakuna. Mi sasa nilienda nikastuka, nikashindwa nitafanya.
Nini? Kwetu hatuna shamba, tunaweza ati angi title tutafute wakili tuweze. Unajua uwezi, unajua hospitali wako na malawyers wao na wako na pesa. So mi nikashindwa, mimi nilikuwa nafanya kazi za hoteli, miguu
Pole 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 pole.
Hiyo kumaliza.
ilipoanza kufura singeweza kufanya kazi za hoteli. Kwa hivyo nikaanza kutafuta vibarua za kufua manguo ECD. Sina bwana ati mimi anaenda kazi ako na pesa, anaweza fanya nini?
Karen, simtuletee ile kiti huyu madam akae asianguke sababu miguu itaanza kufura.
Anaweza nilipia wakili nipate nini, nipate haki. So mi nikaamua kunyamaza, nikaanza sasa kukufa polepole kwa roho. Unaona watu wakitembea, huwezi tembea, imagine.
Hautembei. Hautembei.
Unaona
Akitembea kidogo anafura hata kama ni 10 minutes, yani
Oh, pole pole pole.
meters.
Guys, tap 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 guys, share the live, share the live.
unafungiwa nyumba,
Tusikize.
landlord hawezi elewa ati ni kidney hauna.
Share that live watu waweze kuja on board tumchangie. Hebu fungua pin, hebu nione nani wewe anapiga.
Huwezi.
Halo?
Guys, hapa tuko na mrembo ambaye aliibiwa kidney pale Ruiru.
Kuja.
So tafadhali tunamsaidia na mambo ya ameeleza story yake.
Songeza hivi. Songeza hivi. Niweke hivi vile tumesimama.
Iweke.
Madam tuna sort. Tuma, tuma pesa, tuma pesa tushampea.
Yeah, so guys, karibuni sana.
Tushampea.
Mimi naitwa Obida Ndela na natembea na waziri.
Tuma, tuma, tuma.
Mimi ni naibu wa waziri hapa.
Sawa, nimekusikia dada.
Na tuko hapa kusikiza mwanadada kwa streets na tuko hapa kusaidia Wakenya. Sasa yule mwanadada ambaye aliibiwa kidney moja pale Ruiru. So imekuwa almost 5 years na amekuwa akiteseka sana na ni vibaya sana kupata yeye anateseka na kuna mtu sasa anakula starehe na kidney. Kidney mzuri ni 10 million, kwanza ya left ni 15 million because iko very strong. So Wakenya tafadhali, mmesikia story ya mwanadada na pia anafanya kazi ya kufua. So ana hata SHA, uko na SHA?
Sina SHA.
Ana chochote, ana SHA, ana insurance. Hebu karibia hivi.
Karibieni sana.
So for those who are watching us live, we want you to assist this lady please. Alikuja kwangu ofisini asubuhi akanieleza kwamba ana kidney moja, ndugu yangu. Na mimi wakati anieleza ana kidney moja kwamba aliibiwa, nikashindwa nitamsaidiaje.
Pole sana.
Alikuwa anataka nimweke kwenye mtandao wa Kenya aweze kumsikia. Kuna wakili yako hapo anaweza volunteer, wale watu wanasaidia maskini kama huyu wanaweza volunteer wa msupport. So na kama unajua wakili mmoja ama organization ambayo inasaidia watu kama hawa, chukua namba yake hapo kwa wall ili tuweze kumsupport. That's when nilimleta Mbagathi hospitali tukuje confirm kabla ni before I air this news, nikasema I have to go to Mbagathi ni confirm. Ndio nikaita huyu ndugu yangu nikamwambia njoo tusaidiane hapa tu fundraise huyu mama aweze kupata pesa ya matibabu. Tuliconfirm hana kidney moja, hana kidney moja ya left. Na baada ya kufa walimwambia anatolewa fibroid, ndio kidney ilichukuliwa akaacha fibroid. Sasa hizi mama ako na fibroid, anahitaji procedure, ana pesa, ana uwezo, ni single lady, sababu hajaiolewa kwa sababu anafura, akipatana na boyfriend anafura, mwanaume anamwacha. So hakuna hiyo shida tu. So hiyo namba iko hapo kwa wall, tafadhali tuma kitu. Najua wanadada, tumeni msaidie dada mwenzenu, na wale wanaume mko hapo, tumeni please, let's send something.
Yeah. Yeah, so guys, vile mmesikia kutoka kwa waziri, huyu mwanadada aliibiwa kidney na ni uchungu sana kukaa bila kidney na unateseka.
Halo.
Hajateri angeuza kidney, ajua aliuza kidney, akaenda akapiga sherehe, pesa ikapotea. Ama uliuza kidney?
Ah, sikuuza kidney.
Hebu tuambie, uliwahi uza?
Tuambie ukweli, ushauza kidney?
Ah, sikuuza kidney.
Uko sure? Tusikuwe tunaongea kitu hapa kumbe ulifanya biashara.
Na pengine uliuza kidney ukaenda Mombasa, pesa ikaisha.
Niko na kama kuna daktari anajua juu lazima kama ni kuuza sili pindi nitolewe hospitali. Kama kuna daktari anajua, tuliandikania na yeye nikamwambia toa kidney yangu tuuze.
Akuje.
Ukweli ajitokeze aseme, ajitokeze tu aseme.
Kwa hivyo hukuuza kidney.
Hiyo kidney mimi sikuuza kidney.
Aya, so guys, tunazidi kutuma pesa kumsupport.
Nawaomba wale wako live waambie watoke watume ndio warudi.
Wala mko live tafadhali, kuna namba ya M-Pesa huyu mama imewekwa hapo. Jina ya M-Pesa inaitwa Mugo.
Emilitiana Mugo.
Emily, namba yake M-Pesa guys tumeweka hapo, hata tumlipie SHA wa Kenya. Ukiwa na 200, 300, 100, this is a genuine case. Na tuko hapa Mbagathi Hospital, tumekuja hapa Mbagathi na amefanyiwa ultrasound.
Tunahitaji afanyiwe hizo procedure zote please.
Yes.
Sasa mimi Mosiria nakumbuka hiyo siku nikiwa theater.
So Tafadhali tokeni live kidogo, chukueni hiyo namba alafu mrudi, alafu mkituma mtakuwa mnasoma hapa majina.
Mtume kitu.
Hebu soma watatu ambao wametuma kwanza.
Wacha tueleze, kuna kitu anasema nakumbuka akiwa theater.
Hiyo siku nikiwa theater nakumbuka nilipodungwa shindano ya kwanza, sikuwa nilikuwa nasikia venye wanafanya, although sisikii uchungu. Nakumbuka nilipomwambia, nikamwambia daktari, si unajua ukidungwa ile shindano ya kukukadisha unasikianga miguu ikiwa mzito huwezi inua, lakini kuna kitu amekuweka hapa huwezi ona. So mi nakumbuka nikimwambia daktari, mi nasikia nimechoka, nataka kuketi. Nakumbukanga akiniuliza unataka kuketi, nikamwambia yeye. Kutoka hapo mi sikujua nilienda dunia gani.
Hapo ndio uliishi ya kulala.
So walinidunga ile shindano ya kukufa kabisa. Sasa sikujua, na hiyo hospitali ni private hospital. Kuna swali moja nataka kuuliza. Kuna hospitali private mnakulanga vizuri sana, breakfast mnakula, lunch na mnakula supper, na hakuna dururu hata moja nililipa.
Na ni private yenye lazima pia ulipe, walikufanyia ni kama ulifanywa free.
Isipokuwa ile pesa nililipa ya consultation nikiingia
300.
Hiyo ingine.
Pale reception nikiingia hiyo siku ya kwenda operation nililipa mia tano peke yake
Ya operation ni private hospital. Alilipa mia tano peke yake
Yaani
ya kuingia, sikulipa pesa ingine.
na akafanyiwa operation, hakuitishwa pesa na katoka.
ndio ukatoka ukaenda.
Si, na nililazwa huko siku 5.
Na walikuambia siku 5 unakula wifi,
Siku 5 na hukulipa hata bob.
Nakula vizuri, nakula vizuri, na nakumbuka mpaka vile niliingia kwanza, nilimaliza siku 2 before nifanyiwe operation juu blood group yangu ni O negative.
maji moto, fruits. Na niulize
Kwa hivyo walikuwa natafuta hiyo damu ndio
Damu.
na niulize wewe nawe ndio ufanyiwe surgery, si lazima kuna mali familia ingekuja sign huku uleta hata mali
ikuwe karibu nikifanyiwa surgery. Sikulipia kitu.
Kuna mtu aliconsent.
next of kin.
Kuna mtu, kuna next of kin mwenye alisign hiyo wakati.
So uko na records zote zenye uliendea hiyo hospitali, uko na hizo document
Niko na discharge paper yenye nilitoka huko nayo, hizo zingine si unajua wanaachangwa na file.
ziko kwa faili ya hospitali.
Na niulize akisema na kukata fibroids, alikuwa anasema ni pesa ngapi kukata fibroids?
Sasa unajua saa aliniambia niende ni activate nini NHIF mwaka moja itaweza kunisimamia, lakini nashindwa NHIF ilikuwa inasimamia mpaka chakula yenye nilikuwa nakula ina private hospital ama kidney yangu ndio ilikuwa inalipa hiyo
Sijajua kidney yako ndio ilifanya biashara. Juu kama
So
chakula.
kidney ni 10 million, watoe expenses za chakula kule Mokimonja, walikula vizuri wiki mzima.
kidney walikula vizuri. So
Maybe
Hata chai mzuri sana ya maziwa na mkate asubuhi.
chai ya maziwa.
Saa 4 mnakunywa uji.
For those who are watching this video, this lady came to my office in the morning. She requested that I give her the platform, online platform, to express her dissatisfaction with the procedure which she received in one of the private facilities. She told me she went there to be removed the fibroid. Later on, after the procedure, she developed a problem whereby the legs started swelling, the face and the entire body. She went back to many hospitals because she couldn't afford. She just kept on moving from one hospital to another until she came to Mbagathi. In Mbagathi Hospital, niongee Kizungu ama wazungu wanafollow.
Kizungu, Ongea Kiswahili tunakuelewa.
Wacha niongee Kiswahili. Katika huyu mama alikuwa na shida ya fibroid. Akaona daktari mmoja wa Inooro.
Kwa Inooro.
Inooro TV.
Kwa Inooro TV.
Huyo daktari akamwambia, akampigia simu akamuita aende Maragua District Hospital. Kwenda pale, huyo daktari sababu alisema ni expert wa kutoa fibroid na yeye alikuwa na shida ya fibroid, akamwambia kwamba amfanyie huko nini, wakamfanyia testing zile whatever they did hapo Maragua, akaconfirm ziko, wakamtuma sasa ende kwa private hospital ambayo iko Ruiru. Kutoka Murang'a mpaka Ruiru, ameacha hizo hospitali zote na ni daktari wa serikali, si wa serikali. Kumpeleka Ruiru, hapo ndio kizungumkuti ilianzia. Akaadmitiwa kwa hospitali ya private, anatreatiwa vizuri, kila kitu anapewa, anakula vizuri, hakulipa hata shilingi moja, na aliweza kudischargiwa. Baada ya kudischargiwa ndiye alianza kufura mwili. Baada ya kufura akaanza kutembea mahospitali, watu wanamwambia ni aje umefura uso, miguu, mwili yote. So what she did, she went to many hospitals, akaanza kutafuta usaidizi hospitali mingi, akamalizia Mbagathi. Mbagathi walimpima wakaconfirm kidney ni moja, akafanya mpaka CT scan na kwa na pesa walimfanyia kuconfirm, si ndio? Wakati alifanya huko German Medical Center CT scan akapatwa kweli kidney ni moja, na amekuwa na hiyo shida na hakuzaliwa na hiyo shida na hakuwa nayo.
Shida imeanza baada ya hiyo procedure. So swali tunauliza ni hili. Wewe daktari aliyefanya hii procedure, mbona hakufanyia Maragua akapeleka private hospital? Hizo fibroid alikuwa atolewe bado ziko.
Ama zinamea.
Wanga zinamea ama
Fibroid zinamea zikikatwa.
Inaweza kuwa zinarikaa, kuna ile ya kurikaa.
Maybe ladies tueleze hapo kwa comment section, ukikatwa amesema ni Fibroids.
Fibroid.
Huwa zinarudi ama huwa zikatwa zimekatwa kabisa?
So huyu mama ametafuta haki kila mahali, hajapata usaidizi juu ya kukosa pesa, hana kazi na ni msichana ambaye anajisimamia kwao, ni maskini. Akani reach out na mimi nikasema ni sita air hiyo story yake mpaka ni confirm. Nikuja hospitali ya Mbagathi, tumefanya ultrasound, nilipiga live mjionee, ana kidney Moja ya left.
Moja.
So dada anateseka. Tunaomba Wakenya ambao mna watch story, share widely, record, screen record, mtaingia kwa wall yetu mdownload, mshare widely. Niliita ndugu yangu Obidan tuweze kusaidiana tumfundraisie kwa sababu tumekuwa tukisaidia mbaye, na mimi nikamuita kwa huyu dada mwenye mimi simjui, lakini tustandi na yeye, namba yake tumepeana hapo. Wale mnatizama, tafadhali mtumie kitu aweze kupata pesa ya kulipa SHA, aweze kupata pesa ya kuenda kujilipa rent, hata nyumba amefungiwa. Sasa hivi vile tunaongea ajui mahali aende, aje ipata bwana, anajaribu kutafuta mwanaume wa kumuoa,
Wanaume wanakataa, mwanaume anasema msichana amefura, hujui kama amekasirika ama ni kufura juu ya shida, ugonjwa.
Juu amefura.
Anakaa amekasirika lakini si kukasirika.
Na
Tolea pia.
Amefura uso.
wakisikia shida ya kidney
Wakisikia shida ya kidney wanafanya nini?
Wanaepa. Nani atatoa hiyo pesa yote uende ukatibiwe?
Hebu madamu waeleze wale wanatizama, tuombe waweze kutuma. Na mbona pesa ya Kenya leo ikuja?
Tafadhali Wakenya wale ambao mnatazama, huyu dada aliibiwa kidney na ako na shida sana. Sijui umekuwa ukilipaje rent na uendi kazi na chakula unakulaje?
Wakati mwingine hata nafungiwa nyumba, nashindwa na kulipa rent.
nyumba. Rent yako ina pesa ngapi?
Hebu niambie kisiri. Hospitali inaitwa aje? Sawa. Ehe. Watu washajua ni wapi. Jao wanaongea kwamba Occupy sijui ni wapi.
Occupy.
Lakini sisi hatujawaambia.
Hatujaambia muende tafadhali.
Msiende.
Msiende kwanza. Sisi hatuko tayari kulala Central Police Station.
Msiende kwanza.
Msiende kwanza.
Msiende.
Mpaka tuchunguze zaidi.
Wache ichunguzwe wataalam wale doctors experts. We want to do Tutampeleka enda afunguliwe wakati wanatoa hizo fibroid zingine, wa confirm kama hiyo kidney ni ilitolewa ama ilikuwa vipi, kwa sababu mama amekatwa tumbo, tumeconfirm ilikatwa, alifanyiwa procedure.
A documentary.
So whoever that is watching this video, mtumie kitu hapo tuweze kumsupport. Tumechanga hatujafika hata 5,000. Wakenya ni aje mmekuwa wagumu hivi leo?
Wakenya 200, 300, 100 tutume kwa namba huu mama Emily guys, najua wale ambao wanatazama.
Namba ya simu wacha niwapatie mpaka Facebook ni 07. Wale mnatizama namba ya simu ni 07. Andika chini hiyo namba 07 24 539 559.
24 539 559.
Rudia.
0724 539 559.
539 559. Rudia tena.
0724 539 559.
Rudia hiyo namba tafadhali, ueleze mbona tuko hapa sasa, ueleze story yote, tumalize, tufunge, tutapost hiyo video, waendelee kutuma. Ueleze mbona tuko hapa. Anza vile ilianza, vile ulikuwa pata hiyo shida.
Tuko hapa Juu ya matukio ambayo ilianza 2017. 2017 ndipo story yote ilianza. Nilipotembea hospitali inaitwa St. Mary's, nilikuwa natafuta mtoto. So nikapatikana nilikuwa na fibroids na nikaambiwa nitafute hospitali yenye nitaenda kufanyiwa surgery ndio nitolewe hizo fibroids. Daktari mmoja anajulikana huyo daktari ni popular sana, alikuwa anakuja Inooro TV program ya Uria Daktari. Ndio nikamuona siku moja akiwa kwa hiyo program akielezea yeye ni daktari, yeye anajuana na yeye kazi ni gynecologist, so anajuana na mambo ya wamama kutoa fibroids, mpaka akikutoa fibroids unapata mtoto hiyo. Nikasema huyu ndiye nilikuwa natafuta. So wakimaliza program wanasemanga mahali utampata.
So mi yeye akasema anapatikananga huko Maragua District Hospital, na mi nikaenda mpaka huko, nikaenda nikalipa 300. Na sasa unajua ukishapatana na yule daktari ulisikia akiongea, unamwaminia kila kitu. Mi na nikamwamini na akaniambia niende ni activate nini kadi ya NHIF, na akaniambia mahali ataenda kunifanyia surgery. Hospitali moja iko pale Ruiru. So na siku ikafika, tukaenda nikafanyiwa operation. Nilipofanyiwa
So akakutoa Maragua mahali angekufanyia ya serikali, akakupeleka ya private.
Na hapo kuuliza swali, mbona akutoe kwa kwa serikali aende kwa private?
Kwa serikali, Na kuna madaktari wako na hiyo ukora wa serikali. Mtu unatoa mtu kwa private, kwa government hospital unampeleka kwa private mahali unaenda kubenefit na kumuibia organs. Kwa hivyo kuna watu wamefanyiwa hivyo. Kila mwanamke ambaye anatizama ama mwanaume amefanyiwa procedure ambayo ilikuwa na ukora kama yeye ndio ufanyiwa ultrasound, tuanze kufuata mapema urudishiwe kidney yako.
Yako.
Sasa nikafanyiwa sasa 2020, sasa operation ilifanyiwa 2018. 2020 sasa ndipo masaibu ilianza kufura mguu mpaka hata mamangu mahali yako ameteseka sana, juu hata alikuwa anashindwa. Hata papangu, mamangu kwanza alikataa, alisema yeye aoni akizaa mtoto ako na kidney moja. Alikataa mpaka wale wajai amini. Na hata namshukuru sana juu tumetembea safari na yeye, na imagine saa hizo hatuna pesa, tukitafuta ni nini. Unajua kazi ile unapatanga mpaka mnaenda kwa maombi. Kwa nini nafura? Mmejaribu hospitali zote, hakuna matokeo. Unaenda unapewa dawa za kufungua nerves, hakuna. Unaenda kwingine unaambiwa upige picha, hawaoni ugonjwa. So mpaka last year siku moja tu nilikuwa nimetulia, sasa nimeshindwa kabisa. Nimefika mwisho, nikasema wacha miguu ifure mpaka sasa wakati nitakufa. Lakini siku moja nikiwa tu nimetulia, hata nakumbuka nilikujanga, ilikuanga siku ya holiday tarehe 1 mwezi wa 5 ndio nilikujanga hapa Bagadi.
Pole, pole, ukufi.
Ukakuja kusaidiwa sasa.
Nikasema wacha nikuje nisikie daktari wa Bagadi naye atasema aje. Juu wale wengine wameshindwa, nisikie wa Bagadi atasema aje. Nikakuja nikaingia kwa huyo daktari, nikaenda nikamwelezea. Nilipomwelezea, kitu ya kwanza aliniambia hiyo kulingana na vile nimemwelezea.
Anasema umeanga hapo, mbona bundles?
Kulingana na vile nimemwelezea, anajua nini hiyo inakuanga shida na kidney. So akasema atanituma scan niende niangaliwe vile kidney ziko. So alipo nituma scan huko, nilirudishwa mara tatu huko scan room. Wakaniambia kidney moja ndio wanatafuta, kwamba wanaona moja. Mimi sijaisikia stori za kidney hapo, kwanza nikastuka. Ukigusiwa kitu inahusu kidney, lazima kwanza ustuke.
Ustuke, eh.
Kijua kwanza kwenda kuangalia daktari mwenye ana deal na kidney, consultation venye inakuanga pesa mingi.
Pesa ngapi consultation?
Kuna wakati after After kutoka huko
It's a lot of money. Endelea.
Sasa nika nini sasa nikastuka kwanza. Wakaniambia usistuke kwanza, wacha kwanza tuende CT scan ndio inakuanga Overall.
Waitafute. Paul Langat, please please, wazee, watu wangu changamka. Changamka, changamka, toka online, changamka. Tokeni online, changamka. Tunataka ku end this live now to release you, madam. Please kama uko na kitu mtumie. Tumeweza kumtafutia 18,000 but it's not enough. She needs like 100,000. Ingeenda afanye hizo procedure zote, na mimi nitakulipia taxi mpaka mahali unakaa ambao ni 1,000 4 5. Hiyo 1,000 utapandia taxi, alafu tutaendelea na wewe.
Tutaendelea.
Sababu hii pesa weka M-Shwari.
Sasa mimi pia namtumia simu yangu hapo. Tamwongeza pia 1,000 angalau uende ununue maziwa.
Tuma hii M-Shwari. Tuma hii pesa ya M-Shwari hiyo 18 watu wasireverse.
Hii pesa ingie kwenye M-Shwari.
Unajua kuna watu wanafika wanasahau tena wanaanza kureverse.
So Wakenya ambao mnatazama jamani, na ni uchungu sana kuona mwanadada ambaye ni mrembo, alikuwa msichana mslimu, alikuwa msichana model, alikuwa mpetite. Juu ya kuibiwa kidney, mnaona vile amekaa, amefura, hisi kuna unahisi kula vizuri.
Amefura, amenona.
Hii ni kufura, amefura juu ya kuibiwa kidney. So kama unatazama jamani, but nimesikia fibroid pia kikatwa huwa zinarudi tena.
Na kuna fibroid.
Sasa pengine alikatwa tena zikamea. Unajua kuna uwezekano kwamba fibroid ukikatwa tu tena zinamea. So Wakenya ambao mnatazama jamani, saa hizi tafadhali, Tumieni huyu mwanadada 200, 500, 300.
Hebu angalia balance. Check
Kwanza ndio ukate SHA. Baada ya kukata SHA, uende uripoti kwenye police station hiyo historia.
Ukate SHA.
Na je, huyo daktari ukimwona unaweza mkumbuka?
Anamjua?
Anajua hata
Na ushampigia simu?
Lastly,
Sijawahi.
Leo nimekuwa hapo hospitalini. Leo nimekuwa hapo hospitalini Mbagathi na kuna watu nataka ku advise. Yes, you might hate SHA in your own ways, with your own reasons. Mtu anasema SHA ni mbaya, anakuja hapo hospitali anaulizwa kama ako na SHA, tena anaanza kucomplain kwamba anaanza kuomba. Nimemuuliza jamaa, mtoto amevunjika mguu, hauna SHA na SHA ingesimamia kila kitu yote, mtoto ahudumiwe. Jamaa ananiambia kwamba yeye hajailipa SHA na ni jamaa anakaa anajiweza. Nimemsaidia, ametreatiwa through waiver, but nataka kuomba, even if you may not like SHA, register, itakusaidia siku moja. Hiyo ndio tuko nayo, hiyo ndio imeprovidiwa na serikali. Just take it. Where there's need for room for improvement, it will be worked on. And also we listen to you. Kuna wale wame raise concerns kwamba wanahitaji ishughulikiwe hivi na hivi, improviwe. Hiyo tuta forward kwa policy makers ambao ni wa national government. Sisi kama serikali ya gatuzi, we don't make such policies. It's made by the national government, but it's also great concern that the citizen be listened to. But in the meantime, as all these your grievances are forwarded to Ministry of Health, please make sure you get SHA.
SHA inafanya.
Usiichukie hata kama itakusaidia. Kama huyo sasa ameitishwa SHA isimamie kila kitu hana, alafu anasema SHA ni mbaya, eh? Na ukifika wakati unahitaji kuitumie hauna. So please, let's call a spade a spade. Sometimes as you criticize something, have it, hata kama ni mbaya, kuwa nayo basi itakusaidia mahali Kuliko useme ni mbaya na una, alafu unagonjeka, unafika hospitali wewe ulikuwa una criticize, unaitishwa iko wapi kuhudumie, unakosa una.
Experience.
Sometimes kuna viongozi wanakujanga tu wa sinema. Iko sawa? Moja tu watume ile, nataka mtume 10 bob, 1 bob, 3 bob, hivyo ndio inakuanga.
Inatosha. Inafika hadi milioni 2.
5 bob Tumeni. Tumeni, tumeni.
Na kuongea kuhusu SHA, by the way, mimi nimeona by the way, kama kijana ambaye anaitwa Mbaye, SHA imemlipia 600,000. Kuna ule mwanadada ambaye anaitwa Njeri Daniel ambaye alikuwa na scleroderma, SHA imemlipia almost 700,000. By the way, guys, SHA inafanya kazi, ni wanasiasa wako na propaganda ya ku even if kama hata ni siasa, vitu kama SHA.
Kama kuna mahali inahitaji kuimproviwa, it's okay. But just have it.
It's
Itakusaidia mahali, itakusimamia mahali. Lipa hiyo 5,000 mwaka mzima, 6,000, 4,000, 7,000 kulingana na mapato yako, ikusimamie tu mwaka mzima. As you complain, complain when you have it. Stop complaining that SHA is not working, is not helping you when you don't have it. Have it. When you go to the hospital, you'll know if it's working or it's not working. Ikiwa mbaya imemlipia, umesema 600,000.
600,000.
Msichana yupi yote tena imelipia?
Njeri Daniel yule ambaye alikuwa na ile ni ya ngozi, scleroderma imemlipia
Imemlipia 700,000 ule, na tutaenda kumvisit.
By the way, tunaenda kutembelea dada.
Oh, dada. So nyinyi wa Kenya chukueni hii kitu, hata kama unasema ni mbaya, you may not like it, useme ni mbaya, but have it. As you say ni mbaya, ukigonjeka ikusaidie, utajua kama ni nzuri ama ni mbaya. Wewe unasema kitu ni mbaya, hujaigonjeka, hauna, unapiga tu kelele kwa sababu umeona narrative kwa mtandao. Si eti naipigia debe, ni kwa sababu jamaa ameni approach hapa, anaitishwa SHA, hana, na ana complain kwamba SHA ni mbaya. Sasa hana, si angeregister basi? Ndio nimemuadvise awaiviwe, asaidiwe, asi register.
Aregister ikataliwe.
Na alikuwa na pesa kwa mfuko kidogo, 3,000 angekuwa analipa kidogo kidogo, angekuwa ako mahali.
Yeah, so guys, Obidandela hapa nataka niwashukuru Wakenya wote. Tulikuwa na mwanadada ambaye aliibiwa kidney na hii ni story ambayo tutafuatilia sana sana kwa ukaribu. So I'll be teaming up with Mosiria. Nataka tunaletea story kama hizi za jamii. So kama maybe kuna interesting true story na vitu ambazo si za ukora. Si wenyewe sisi ni wakora, tunajua vitu za ukora. So huwezi tudanganya. So guys,
Mahali ukora yao imeishia ndio yetu inaanzia.
Ndio yetu inaanzia hapo sasa.
So we want to end the live, but as we end this live, huyu dada tutahakikisha amefika nyumbani, ametoka na taxi hapa, amefika nyumbani, hataenda na matatu. For her safety tutamuitishia taxi ili atoke nayo hapa. aweze kufika nyumbani.
Na kesho ndio ripoti police station. Maybe huyo daktari huyo pia anaweza kustaki ama kutupandishia hizi.
Enda uripoti polisi, kesho tutaripoti polisi.
Kuwa na
Uende Ruiru, ile polisi iko karibu na hiyo hospitali, report, pewa OB. Kuja nayo sasa tuanzane na hii kesi. Na pia kama wewe ni wakili unaweza msaidia, uchukue simu, watu watakupigia, kuna watu wanaweza taka kucome through wakusaidie.
Kuna wengine watakudanganya.
Niende niripoti
Na mtu asikudanganya kwamba tuma pesa nikusaidie.
Tafuta kidney.
Ruiru ama Central.
Mahali uliibiwa kidney, hiyo hospitali kwa hapo karibu.
Mahali uliibiwa kidney.
Wataningojea hapo.
Ah, watakungojea, watajua movement yako.
Hata si lazima uende kesho, hata
Na kitu yote kifanyikiwa mwanadada, tunajua daktari ambaye utatupatia jina yake na namba yake ya simu.
Tutakupea details kila kitu, Ndio kitu ikikufanyikia tunajua ni nani tunafuata ama hiyo hospitali.
Huyo daktari. Ukipotea tunajua ni yeye.
Si tu huyo daktari, hata hospitali hiyo.
Hospitali pia.
Eh. Mimi nishaambiwa jina ya hospitali, kwa hivyo msianze hapo, hata watu wameizungumzia hapo.
Pea nini
Namba yake na kila kitu tutachukua.
Majina yake.
So wacha tumalizie hapo ndugu yangu. Obi utanichukulia simu yangu imezima.
Nataka nisema asante sana kwa kuwa na mwanadada hapa na kuna watu ambao wamtumia pesa.
Asante.
Tumepata hapa 20,000 itamsaidia kama ni shopping na ulipe SHA. SHA inafanya kazi.
Mwanze na SHA.
Anza na SHA kwanza, alafu nyumba.
Anza na SHA, mlipe nyumba, alafu shopping.
Shopping kadogo.
So that hata kama una shida unaweza endelea kutibiwa as we pursue this case, alafu uende utolewe hizo fibroids zenye ziko na hizo utafanyiwa hapa sasa.
Tulia fibroid pesa Mbagathi.
Tutakuleta hapa Mbagathi utolewe, usiende kuchukua hiyo kidney nyingine isiende. Hapa tutachunga na mimi mwenyewe nitachunga na hata tutaitoa live. Ndio uhakikisha kwamba ilitolewa ikiwa imerekodiwa, fibroid ilitolewa peke yake, kidney ikabaki. Sawa. Sasa dadangu, pole sana. Me I feel you. God will help you out and you get justice.
Asante sana.
And for those involved, be prepared to face full force of the law. I'm also appealing to government agencies to intervene. Kenya Medical Practitioners and Dentists Board, ile ya license institutions, pia muende muinvestigate hiyo facility, tutawapatia details once we have reported. This matters to be handled, and also the Ministry of Health, national government to intervene, and also the Kiambu government to intervene once we share the details of the facility. That's once she has reported this matter to police. And it's very sad because she is from a poor family. She can't afford anything. That's why she has suffered all this long. And she didn't have information or anybody to help her. Asanteni sana.
Asante, thank you so much.
Yeah, it shall be well. Utaingia kwa gari yangu tukuweke huko nje tukuchukulie taxi.
Safe kidogo. Au kijana naomba picha ni mfano wako kijana.
Oh, niaje, niaje, niaje. Eh, champagne. Wako safe. Unajua ndio watu wangu hawa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.